Hizi ili kuweza kuongeza mauzo yako katika WhatsApp yako kupitia status yako. Jambo la kwanza, unapoposti bidhaa zako kwenye status, hakikisha kwamba unaweka caption, unazielezea zile bidhaa zako kwamba zinatatua tatizo gani, zinatoa matokeo gani, faida zake. Unapoweka picha za bidhaa zako bila kuweka caption yoyote, bila kuweka maelezo yoyote, inaweka doubt kwa wateja kwa sababu unamfanya mteja afikirie aumize kichwa kwamba hiki kitu gani. Na hapa ndipo utakuta unapata maswali wateja wengi akiulizia kwamba hii bidhaa inafanya nini, and then ukishamjibu hakuna response yoyote, hakuna mauzo kwa sababu wewe ndio umejiwekea mazingira hiyo. Jambo la pili, hakikisha kwamba unapoandika caption zako lazima uweke bei ya ile bidhaa unayouza. Usipoweka bei, kwanza unaweka doubts. Kitu cha pili, unafanya uonekane kwamba wewe ni tapeli kwa sababu haujiamini na biashara yako, haujiamini na bidhaa ambayo unaiuza. Na kitu kingine, unafanya wateja waone kwamba hapa kila mtu anauziwa kwa bei yake kutokana na muonekano wake. Kwa hiyo means kuna mambo ya kubagain. Kwa hiyo mwisho wa siku wateja wanunue. Kwa unaweza ukaona wateja wengi, unaposti bidhaa zako ni nzuri na huweki bei, lakini watu unashangaa hawakutafuti, au wengine wanaulizia tu kwamba hii bei gani, ukishamtajia kimya, ushamtajia kimya kwa sababu hujaweka bei. But ukiweka bei unaondoa hicho kikwazo. Kwa hiyo mteja akija direct kwenye inbox yako, it means kwamba mteja huyu ni uhakika, hapo ni masuala ya wewe kuweza kumfanya anunue. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka bei, haijalishi unaposti siku gani, weka bei watu wajue kwamba hata siku ukija kutoa ofa inakuwa ni rahisi kwako wewe kuuza. Sasa wewe unaposti bidhaa huweki bei, alafu siku unasema leo tuna ofa ya punguzo. Sasa nani ambaye atakayekuamini kwamba hiyo ni kweli ya ofa ya punguzo au ndio ile ile bei halisi? Kwa hiyo badilika, weka bei ili wateja waweze kununua. Na kitu kingine, acha kuonesha picha tu ya bidhaa. Onesha kwamba namna gani hiyo bidhaa inakufanya kazi. Tuchukulie mfano unauza air fryer na unasema kwamba inasaidia kupika vyakula bila kutumia mafuta. Kwa hiyo badala yake kuweka picha tu ya air fryer, onesha jinsi gani hiyo air fryer inafanya kazi. Kama unauza nguo, kwamba nguo hii inakupa muonekano mzuri, badala ya kuweka tu picha nguo, onesha mtu akivaa ile nguo inampa muonekano gani, kwa sababu hapo unachokiuza sio nguo, unachokiuza ni muonekano. Kwa hiyo badala ya kuweka tu picha, onesha hiyo bidhaa inavyotoa matokeo au inakuwa katika muonekano gani. Kwa kuweza kufanya hivyo itakuwezesha kufanya mauzo. Lakini pia pendelea kutoa ofa za kila baada ya wiki 2 au wiki 3. Kuwa na ofa tofauti tofauti. Unapotoa ofa, maana yake inakurahisishia wewe kuweza kufanya mauzo makubwa sana katika biashara yako. Na kitu kingine, epuka sana hii tabia ambayo naionaga kwamba watu wanakuambia tuna mizigo mpya, umeingia na mzigo kwa mwingi sana. Ukishaweka hivyo, mteja haoni uamuzi wa kununua bidhaa unaiuza kwa haraka, kwa sababu anajua kwamba bidhaa ziko nyingi, so anaweza kufanya maamuzi yoyote. Lakini asilimia kubwa wateja wanapenda kununua bidhaa ambazo haziko nyingi, ambazo ni bidhaa za uadimu. Kwa hiyo badala yake kusema kwamba tuna bidhaa mpya umeingia ni nyingi, unaweza kusema tumeingiza mzigo mpya lakini pisi ziko chache sana ambazo zimewekea pisi 5 au 10, na ndani ya wiki tunategemea kwamba pisi hizi kuisha, na zikiisha maybe zinaweza zikachukua wiki 2, wiki 3 au mwezi kuja kuleta tena. So manake unamfanya mteja afanye maamuzi ya kununua sasa hivi. Kitu kingine pia, pendelea kuweka agency. Kwa mfano ukiposti bidhaa zako kwenye status yako, weka agency, kwa nini mteja anunue siku hiyo. Tuchukulie mfano tu, labda unauza mashine yoyote, labda maybe unauza bakuli. Unaweza kusema kama bakuli hapa seti yake inauzwa shilingi 50,000, lakini kwa ambaye atakayenunua sasa hivi ndani ya masaa 24 atapata punguzo. Badala ya kulipia 50,000 ataipata kwa kulipia shilingi 30,000 tu, na atapata free delivery mpaka alipo. So ukishaweka hivyo, manake umeweka agency ya kwa nini mteja anunue siku hiyo. Kwa hiyo hapa manake utaongeza mauzo yako. Lakini ukiweka tu kwamba PC inapatikana kwa shilingi 50,000, agiza sasa hivi, mteja anaona okay, nitanunua hata siku nyingine. Na ubaya wake kwamba siku ikifika siku nyingine anasahau, kwa sababu wewe hujawahi kufanya follow up. Na kitu cha mwisho pia, hakikisha unafanya follow up kwa wale wateja wote ambao umeonyesha interest ya bidhaa kutoka kununua kutoka kwako kupitia status zako. Hakikisha kwamba unawafanyia follow up, unajaribu kuongea nao kuwakumbusha kwamba aliweka order, lakini pia unaweza ukawapa ofa maalum za wao kipekee ili kuwezesha kufanya mauzo. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanakuwezesha kufanya mauzo makubwa sana kupitia status yako. Kama unataka kujifunza namna gani ya kutumia WhatsApp kuongeza mauzo makubwa bila kufanya matangazo ya kulipia, Unaweza kuwasiliana nasi. Tuna kitabu ambacho tumekiandaa tunakiita WhatsApp Pesa, ambazo tumeelezea mbinu zote ambazo unaweza kuzitumia kupitia WhatsApp yako kuongeza mauzo, lakini pia unaweza ukatumia formula za kuweza kupata wateja bila kutumia matangazo ya kulipia. Kama unahitaji kitabu hicho, wasiliana nasi sasa hivi.